Naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Tawi kubwa kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza na tawi ambalo limekuwa tuko mbele sana katika kuisupport klabu yetu ya Yanga na lipo kwa ajili ya kuisupport klabu. Binafsi sisi huwa tumejipanga siku zote na huwa tupo tayari kwa lolote ile kwa ajili ya Yanga yetu. Kwa hiyo safari iko vizuri kabisa, na ukitazama sasa hivi tuko ofisini na mipango kama kawaida inaendelea. Mpaka sasa tumeshajaza gari 4 kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini. Tawi moja tu tumeshajaza gari 4.
Mkoa wa Mwanza ni nyumbani, yani second home kwa Dar es Salaam Young Africa. Na upande wa pili nasikia wanajipanga nao kufanya kwamba klabu yao iwe nyumbani pia Mwanza. Ninyi mnaona kwamba wanaweza wakapiku historia yenu?
Ni ngumu sana kwa sababu sisi tayari tumeshaweka mizizi ambayo tayari tumeshaitengeneza. Kwa hiyo kusema kwamba watakuja watutoe pale ambapo sisi tulipo, watu washafika mbali hivi, kuna ugumu kweli kweli. Nadhani inahitaji kazi ya ziada, labda vizazi vingine, lakini ukizungumzia Mwanza unaizungumzia Yanga, ukizungumzia kanda ya Ziwa unaizungumzia Yanga, lakini pia unapozungumzia Mwanza lazima uzungumzie tawi la Yanga Mwanza mjini ambalo ni tawi kuu na tawi ambalo lina nguvu kweli kweli, hata makao makuu kule wanatambua. Na sisi tuko hapa, hii ofisi ipo kwa ajili ya Yanga. Nadhani kwamba Yanga isingekuwepo hata hii ofisi isingekuwepo. Kwa hiyo hilo ni swala jingine kabisa. Tumejipanga, uongozi wetu uko vizuri kabisa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Saleh Akida ambaye ni mwenyekiti wetu wa tawi, lakini pamoja na katibu wetu Edison Kole na wasaidizi wao. Kwa hiyo tuko vizuri kweli kweli pamoja na sisi wanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo swala la kutupiku kiukweli kwa Mwanza hapa ni ngumu. Yanga Mwanza mjini pamoja na matawi mengine tupo vizuri kweli kweli, tumejipanga miaka yote siku zote, na ndio maana huwa wakija hapa basi wao wanapata kitete kweli kweli, kwa sababu wanajua mziki ambao huwa unatoka hapa.
Gari nne mpaka sasa, pengine ninyi kama tawi mlikuwa na malengo ya kujaza gari ngapi kwa ukielekea Dar es Salaam?
Malengo yetu tayari tumeyafikia, kwa sababu tulikuwa na mpango wa kujaza gari 2, lakini hizo gari ambazo zimeongezeka, tukaona watu wamekuwa wengi, mwitikio umekuwa mkubwa, tukasema sasa kama tawi tuongeze gari 2, lakini tukasema tuwaachie sasa matawi mengine pia waweze kufanyaje, waweze kuongeza gari nyingine ambazo tutaenda kusupport klabu yetu pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo malengo ilikuwa ni gari 2, lakini watu wakawa wengi, ikabidi pia tuongeze gari nyingine. Tumefikia malengo yetu na tumevuka.
Unafikiri pengine nini ambacho kinawasaidia kwa kiasi kikubwa mpaka kuvuka malengo?
Kinachotusaidia, nimeshalijibu hili ndugu mwandishi, kwamba ni kutokana na kwamba watu wanaliamini tawi la Yanga Mwanza mjini, lakini pia vitu ambavyo vinafanyika hapa ni kwa ajili ya kusupport klabu yetu. Kwa hiyo malengo ni klabu, na tawi la Yanga Mwanza mjini limekuwa likionyesha uaminifu. Kitu cha kwanza katika maisha, uaminifu, ukweli. Kwa hiyo limekuwa mstari wa mbele. Watu kwenye historia safari za nyuma huko watu walikuwa wakisafiri, hiyo ndio maana watu wanalipenda hili tawi na wanaliamini hili tawi na viongozi wake. Utaratibu ni kwamba usafiri wa kwenda na kurudi shilingi 90,000, kwa maana kwamba 45 kwenda 45 kurudi, ni affordable kabisa, kwa sababu ya kuangalia nauli za kawaida hizi ni kubwa sana, lakini sisi tunafanya hivi ili watu waweze kwenda kwa wingi kweli kweli. Lakini mazingira ya kufika kule, nadhani kila mtu anajitegemea sehemu ya kulala pamoja na mambo mengine uwanjani. Kwa hiyo kila mtu anajitegemea kule, na ndio maana tunafanya upande wa nauli kupunguza angalau ile kasi sio kubwa sana kwa ajili ya kuumiza wanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kiufupi tu hakuna nauli ya shilingi 45,000 kwenye usafiri mwingine nje ya hapa hivi. Hata upande wa pili wanapigwa kweli kweli, yani mambo ni mazito kweli kweli, nauli ni kubwa kweli kweli upande wa pili. Tunajitahidi kujipapatua, nadhani nikizungumza upande wa pili unaelewa, tunajitahidi kujipapatua waendane pamoja na sisi, lakini sisi tayari tushajitengeneza. Ndio maana tunaweka nauli bei nafuu kabisa ili kwamba watu waweze kwenda.
Msimu jana mmeenda Yanga Day, lakini pia msimu huu mnakwenda Yanga Day. Matawi mengi yanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Pengine ninyi kama tawi la Mwanza mjini, ni kitu gani ambacho mnaenda nacho kama kitambulisho chenu, lakini pia kitu gani ambacho mnaenda nacho kitu kipya kwa msimu huu?
Kitu kipya nadhani kwamba watu ambao wanaenda kule Wapo ambao huwa wanaenda mara nyingi na ambao tulienda nao msimu jana, lakini ni kwamba kuna watu wengine wanachama wapya pia wengi wameongezeka. Kwa hiyo hicho pia ni kitu special kwamba klabu pia imepata mazao mapya, wanachama wamejiandikisha wapya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lakini vipo vingi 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 kweli, lakini special zaidi ni hicho kwamba kuna wanachama wapya wameweza kuongezeka ambao tutawapeleka wengine mara ya kwanza, wengine walikuwa hawajajiandikisha, walikuwa wanaenda tu kivyao, lakini sisi tumeamua kama tawi la Yanga Mwanza mjini kuwakusanya na kuwaweka pamoja na kwenda nao pale ili wakashuhudie klabu yao.
Mpaka sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa haijatangaza kwamba katika siku ya Mwananchi itakutana na timu gani. Ninyi mngependa kuiona timu gani hiyo siku ikicheza na Yanga?
Upande wangu kiukweli ni ngumu kulijibu hilo, lakini ninachokiamini kwamba viongozi wetu wako makini sana.
Mapenzi yako ungeiona timu inakutana
Timu yoyote ambayo viongozi wangu wataipoint au wataichagua au ambayo itakubali kati ya hizo ambazo wameweza kuzichagua kwamba zije zicheze na sisi, mimi nipo tayari na waamini viongozi wangu kwamba wao wanachokifanya wanatuwakilisha sisi hapa ambao tuko kwenda labda mikoani. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko vizuri kabisa. Timu yoyote ile ambayo viongozi wataichagua na itakubali mwaliko wetu.
Pengine ukiachana na maandalizi ya safari, lakini pia kwenda Yanga Day, pengine kwako wewe ukiwa kama msemaji wa tawi hili hapa, utuambie sasa kwako wewe Yanga unaiona wapi msimu ujao kwenye mashindano ya ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa?
Naiona mbali sana sana sana. Watu nakumbuka msimu jana nilikuja kufanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa, nikaweza kuambia watu, tulikuwa na mechi hapo Simba, nikaambia kwamba Yanga isiposhinda magoli zaidi ya mawili, mimi kuanzia leo nitaacha usemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Lakini na timu ilipigwa magoli matatu hapo hivi, na nikamuomba yule mtu bana, naomba na hiyo interview na mimi niiweke kabisa kile ambacho nimekizungumza. Kaambia usije ukanihoji tena. Kwa hiyo ambacho nakitamka tena leo ni kwamba Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
20 24 25.
Yes. Lakini pia tutafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Tutafanya maajabu kweli kweli. Hivi we mwandishi uogopi? Uogopi kweli kweli? Yaani una Max, una Pacome, una Aziz Ki, una Chama, una Duke Abuya. Golini yuko wanamuita Jigwidi, sisi tunamuitaga Jigwidi. Sisi Wasukuma na Wakerewe na Wahaya huko tunamuita Jigwidi. Kwa hiyo wewe uogopi kabisa. Kauli yetu yaani hamuielewi kabisa, uogopi.
Wewe uogopi?
Pengine na timu zingine nazo zimefanya usajili.
Kuna waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam wapo kimya kimya wanakwenda.
Kuna Simba kule pia.
Siku nyingine huwa wafanye usajili hizo timu nyingine. Wakati tunachukua ubingwa walikuwa wafanye usajili, walikuwa wanafanya sana, lakini tuna utofauti wa malengo. Sisi malengo yetu tunayafahamu na klabu yetu inafahamu malengo yake kwamba ni nini. Kipaumbele ni ubingwa ambao naamini 2024 2025 ubingwa ni Yanga. Kubwa tu nimalize kama bosi wetu GSM, Yanga bingwa. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa tukikosa kosa sana ubingwa 2024 2025, basi itakuwa ni bahati mbaya tu, shetani atakuwa ameingilia kati. Lakini Yanga ni bingwa na malengo yetu ni makubwa kulingana na usajili ambao tumeufanya, mwitikio wa mashabiki, wanachama, lakini viongozi wetu walivyo wamesimama katika mstari ambao umenyooka. Ingawaje kuna vichokochoko vya hapa na pale vinajaribu kuinuka, lakini ni vitu ambavyo hivyo ni vidogo sana. Sisi tushavuka, Yanga ishavuka hizo level, tushatoka kabisa huko. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuiangusha Yanga, lakini malengo yetu ni makubwa kweli kweli. Naamini sisi ni mabingwa wa kila kitu.
Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo Yanga ni wale waliokuwepo msimu uliopita, na maingizo mapya ni wale ambao walikuwa wanacheza ligi ya hapa, na timu zingine zimeleta wachezaji kutoka nje. Huoni kama wanaweza wakaleta ushindani mkubwa na kuwatoa ninyi kwenye reli ya ubingwa?
Ni ngumu kwa sababu unapozungumzia football unazungumzia muunganiko wa wachezaji. Yes, chemistry, naizungumzia vizuri kabisa, lakini kabla ya kwamba hamjapata ule muunganiko hamwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo watu wanajipa matumaini makubwa sana, kwa sababu wengine wanatengeneza timu. Unapokuwa unazungumzia mpira, lazima uzungumzie kwanza kutengeneza timu yako, uzungumzie kwanza timu yako ipo namna gani. Kwa hiyo sisi kinachotupa kujiamini, kama ulivyosema mwandishi kwamba kuna wachezaji bado wapo, kile kikosi kipo, hakijaondoka. Tulichofanya ni kujaza
Kuongezea minyama minyama
Minyama minyama tu, kwa hiyo bado ilikuwepo imenona kweli kweli. Tulichofanya ni kujaza minyama kweli kweli. Kwa hiyo kama unaongezea nyama nyingine hapo, kilichobaki ni kunona tu. Kwa upande mwingine kiukweli hawatutishi, kwa sababu wale malengo yetu kama nilivyosema mwanzo kwamba tuna malengo tofauti. Wao wanachokifanya wana malengo ya kutengeneza timu, sio kuchukua ubingwa. Sisi tuna malengo ya kuchukua ubingwa.
mara nne.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kuna msemo wanasemaga kwamba historia ya mpinzani haivunjwi. Aliwahi kuchukua ubingwa mara nne na ninyi mmechukua mara tatu. Mkichukua mara nne mtalingana naye, lakini mtakuwa hamjavunja historia yake. Hizi ni za kweli.
Haya mambo ni ya zamani. Unajua jana imekufa, eh? Jana haipo tena. Tunaitazama kesho. Tunaitazama leo pamoja na kesho. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia mambo ya jana ambayo yamekufa. Hayapo tena. Tunazungumzia mambo ambayo yanategemea kutokea. Huo ni uongo.